Net is okay. Okay, sawa sawa. Mungu awabariki awatende mema. Christine Hanson, God bless you. Say hi to Mr. Hanson. Welcome to our lunch hour service. We are tulifurahi sana. You visited on Sunday on our church premises. May God bless you, Christine. You have such a wonderful family, blessed family. May God bless you. May God keep you strong. I'm so grateful. God bless you, Mr. and Mrs. Hanson. God bless you. God bless you. God bless you. Kuna mtu anasema inakwama kwama. Mimi kikwama kwama, mimi naenda kwa bandos. Sitakangi kitu inasumbua. Sitakangi kitu inasumbua. Kwanza wakati nahubiri neno. Inakwama kwama, yes. Wacha tutumie pande ya kule bandos na tutabarikiwa sana. Nataka ufungue Biblia yako katika kitabu cha Isaya 38, Isaya 38. Inawezekana neno hili tumeliongea pengine, nakumbuka neno hili tuliliongea sana mwaka wa 2019, January tarehe 1 2019. Hili ndilo neno niliongea la kwanza. Bwana asifiwe sana. Na siku ya leo nataka niongee neno hili tena. Nataka niliongee tena neno hili, maana nasikia ndani ya moyo wangu nimehimizika kuweza kulinena. Praise the name of the Lord. Na neno lenyewe linanilenga mimi, linakulenga wewe. And the word of God is telling me very clearly. Ni siku ambazo Hezekiah nabii wa Mungu aliweza ni kuugua, akagonjeka, akaugua mwili. Yani akaingia katika hali ya kuhitaji Mungu. Akaingia katika hali ya kuhitaji Mungu. Na wakati alipomhitaji Mungu, wapendwa, Mungu alipatikana. Na ni kwa nini Mungu alipatikana? Kilichofanya Mungu apatikane ni sababu pia wakati ambapo Mungu alihitaji kutumikiwa, Hezekiah alikuwa pale. Kuna watu wengi sana tunahitaji Mungu wakati tunaingia katika shida. Wakati tunaingia katika matatizo tunamhitaji. Ni kama vile hauonangi mume wako ni kama mtu. Hauonangi mke wako ni kama mtu. Unaweza kumtukana vile unataka. Unaweza kumuongelesha vile unataka. Lakini ngoja ushikwe na hitaji hata ya kulala na yeye. Usiku huo unaongea kama malaika. Unambembeleza sana, unamwambia my wife, you know, nakupenda sana, sijui shetani na mapepo zinatokaga wapi. Unambembeleza, unambembeleza. Na wamama muachange hiyo upuzi ya kubembelezwa na hiyo upuzi. Kama mtu akutaki, anakuongelesha vibaya na kutukana, hata mwili yako mwambie awachane na yeye, maana kile anatukana kiko ndani yako. Na hivyo ndivyo watu wengi walivyo. Hatutaki kumtumikia Mungu kwa roho ya kujitolea. Wakati ambapo Mungu anauliza ni nani nitakayetuma, anasema kazi ipo lakini wafanyikazi hawapo, hauwezi ukapatikana. Ukaenda kupasa injili, kuhubiria injili ya Yesu iliyo mzuri, hautatumika, hautapatikana. Lakini tu wakati unaingia katika matatizo, unataka Mungu aingililie kati mahitaji yako. Mimi nilisema kama upatikani katika mambo yangu, hata mimi mambo yako achana nayo. Mimi sitakuja. Sitakuwa mjinga tena. Tushirikiane katika mambo yote tunayoyatenda. Ufalme wa Mungu umewekwa ndiposa tufanye kazi. Tuhubiri injili ya Kristo. Watu watoke kwenye dhambi, waingie katika hali inayofaa. Tutende mambo yaliyo mazuri yanayompendeza Bwana. Praise the name of the Lord. Mama, uko hapa umezoea kutukana mume wako, lakini wakati unahitaji kushukwa unajifanya malaika mtoto. Kila wakati akikwambia nipe chai huwezi kumpe. Nipe ugali unamwambia kama alikuwa ameleta unga. Anakuita huwezi kuitika. Wewe rũng'athio rwĩho, lakini wacha nywele ichanike tu. Wacha nywele ichanike, uhitaji kushukwa. Sasa hapo unanyenyekea kuanzia Monday. Unashikwa na roho ya kunyenyekea, Monday kunyenyekea, Tuesday kunyenyekea, sababu nataka kushukwa Saturday, Sunday uende kanisa. Hata mimi hiyo upuzi sifanyi. Kama hautii, wewe kaa na shida zako, kaa na matatizo yako. Watu wengi hawapendi ukweli. Bila sema kwamba siku hizo Hezekiah aliugua, akawa katika hatari ya kufa. Kuna wakati tunaugua, tunaingia katika hatari ya kuhitaji Mungu.
Kuna wakati tunagonjeka, tuko kwenye hospitali, watu wanasema kwamba hatutoki. Huyo ni wetu na Mungu. Kwa sababu ya vile shida na matatizo, mpendwa, zimekukondolea macho. Lakini ukweli ni kwamba kuna wakati ambapo hautahitaji watu, maana hakuna kitu watakupea, lakini utahitaji Mungu uliyemfanyia kazi. Hivyo wewe ambaye unasahau kazi ya Mungu sababu ya watu, unasahau familia sababu ya vikundi vya watu, hawezi patikana mpaka kufagia kanisa, mpaka kuosha. Kuna wakati hautakuwa na hao watu. Utakuwa sasa ni wewe kitandani unamhitaji Mungu, ni wewe na kesi unahitaji Mungu, ni wewe na mashida utamhitaji Mungu. Utakuwa umefika mahali ambapo ni pakulemewa, mahali ambapo no one can help you, maana Mungu is the final. Alitoa akasema, akamtuma Isaya akamwambia, nenda kwa Hezekiah umwambie ya kwamba sasa najua ameugua na faili yake ya kifo nimeshaitoa mimi. Kwa hivyo hakuna mahali ambapo appeal ya kifo chake kingetolewa tena. Hakuna daktari angesimamisha kifo. Ayayaya. Hakuna daktari, hakuna ng'ombe, hakuna mbuzi. Ni mfalme, ana pesa, sio pesa anahitaji kwa wakati huo. Ana magari, sio magari anahitaji kwa wakati huo. Kuna wakati tunaingia katika shida ambayo pesa tuliyo nayo haiwezi katatua. Nikawapatia mfano moja, nikawaambia Chris Kirubi, tajiri mkubwa, kigogo mtajika katika Kenya hii, si Kenya hata, najulikana mpaka Marekani, mpaka wapi, kigogo tajika, wale watu wana majina. Akaugua, akagonjeka. Wakati mmoja akasema mimi ni Mungu aliniponya, na wacheni niwaambie kuna Mungu. And from that day aliingia kanisani. Wacha kujiona sana na wachange kujiona unajua mambo zote. Kuna wakati ambapo inafika hata ukiwa mfalme ukarũndwo thĩ na ukagerekwo ruoro. Mimi ile maisha nimekaa, nimekuja kugundua kitu kimoja. Watu wanahitaji Mungu sana wakati ambapo wameingia katika shida. Wakati biashara imeanguka, unaenda hata enda fasting. Wakati imesimama huwezi ukaenda fasting. You need God always in your life. Na mimi huwa nafurahi kwa wale watu ambao wamebarikiwa na Bwana. Wako na pesa kidogo, wako na pesa mingi, wako na magari, wengine hawana, wako na wake, wengine hawana, wako na watoto, wengine hawana. Yani wamekaa tu katika nyumba ya Bwana, wanatarajia matendo, wanatarajia baraka, wanatarajia neema ya Mungu. Huwa nafurahi sana kwa hawa watu. Ni ngenagio muno ni andũ a mũthemba ũyũ. Ngenagio mũno nĩo. Andũ arĩa mamathaga Ngai rĩrĩa me mbeca, wanaotafuta Mungu wakati wakiwa na mali, na wakati ambapo hawana wanamtafuta Mungu. Wakati duka iko sawa wanamlilia Bwana, wakati self hazina kitu wanamlilia Bwana. Wapendwa, wacha nikutahadharishe, kuna siku ambayo huingia katika maisha ya mwanadamu unamhitaji Mungu. Nakwambia unagonjeka, unaambiwa pesa zako sasa haziwezi zikakusaidia, magonjwa ulio nayo hata sisi hatuyajui. Kwa hivyo sio pesa unahitaji, maana daktari wamekwambia vizuri sana. Sasa huyu mpeleke nyumbani, muangalie kama ni mambo ya kifamilia. You only need God in your life. Unajipata in a situation, you only need God in your life. Nilipotembelea miguu, nilimtafuta Bwana kwa udi na uvumba. Rikayanda babosheke. Nilipofanya kazi ya ng'ombe, nilimtumainia Mungu, nilimtarajia yeye, maana najua ya kwamba katika hali ya kukata majani ni Mungu, katika hali ya kuingia ndege bado ni Mungu, habadiliki. Kuzaliwa katika familia iliyo fukara, iliyo na matatizo, haikuzuii kupenda Mungu. Kuna watu wanasema God is ati religious. Religious is for the poor people. Nani alikwambia namna hiyo? Wapendwa, kuna watu wakubwa tumewaona. Tumeona president wa Marekani, Joe Biden. He is a great man of valor. Lakini bado katika uongozi na katika nguvu aliyonayo anapiga magoti hata kabla ya kuapishwa, anapita ndani ya kanisa. Ni kwa nini? Kuna wakati anajua hata akiwa mkuu namna gani atamhitaji Mungu. There comes day in life, there comes time in life when you only do need God Ambaye atakuokoa. Siku ya Sunday tukahubiriwa na mchungaji Charles, akasema ya kwamba Ayubu alimtafuta Mungu wakati ambapo alikuwa na pesa, alikuwa na mali, alikuwa na watoto, alikuwa na ngamia, alikuwa na ng'ombe, alikuwa na utajiri wa kila aina, na wakati bado alipofilisika, bado hakubanduka katika njia za Bwana. Hezekiah akafika to a point of death na akatumaniwa. Hebu niambie kama ni wewe siku ya leo umetumaniwa, uambiwe Grace Sama, today I need you. Uambiwe ya kwamba Nevin Gibbs, ninakuhitaji. Mchungaji Kiongo, nahitaji uhai wako. Zipora Kitao, nahitaji uhai wako. Je, utafanya namna gani? Ni jambo hili gani utakalolisimamisha ambalo ulifanya katika kazi ya Bwana itakayofanya abadilishe mawazo yake? Si rahisi kuyabadilisha mawazo ya Mungu pasipo na utakatifu, pasipo na ukweli wa mambo. Mpendwa unayenisikiliza, wewe ambaye Baba amekufanya kuwa hapa siku ya leo, uko YouTube, uko kwenye Pillar of Art Worldwide page, Jean Kanuthu, sikia nikwambie, Christine Hanson, kuna jambo gani ambalo umelifanya katika ufalme ambalo kwa kweli Mungu atakaa chini aitwe na malaika walio wakuu anaotuma duniani kuleta ripoti, wawaambie ya kwamba umetutuma Mungu, lakini tumekuja na ripoti nyingine. Kamati ya mbinguni ikae chini. Ni jambo gani ulilifanya katika ufalme? Ni jambo gani ulilifanya wakati ulikuwa kijana? Wakati ulikuwa na pesa ni jambo gani ulifanya? Wakati ulikuwa na nguvu ni jambo gani ulifanya? Ni kitu gani hicho unachotenda katika kazi ya Bwana? Katika wokovu ulio nao, ni mioyo ngapi umehubiria? How many? Hebu imagine niitwe. Utafanya nini? Hebu tuseme ukweli. Na uambie there is no any added time, mamake John. Maana Isaiah alitumwa kaambiwa hakuna any other added time. Go tell Hezekiah, faili yake ya kifo nimeitoa. Na only chance nimempea ni ya kwenda kwa watoto wake na familia aweze kugawa mali yake, maana akikufa sitaki alete vita. Yeye ni mtu tajiri, yeye ni mtu mfalme, ako na pesa. Nataka sasa umwambie ile file nimetoa na ile minutes zimetolewa. Ni kama vile mnangoja ndege. Unaweza kukaa airport, unaweza kuingia airport mbele ya masaa usiachwe na ndege. Sasa hebu sikia. Na sasa sababu unaingiaga airport mbele even 3 hours, usiachwe na ndege. Mbona kanisani hauwezi kuingia mapema usubiri washirika waingie, uendelee kunena na Mungu? Ndio tigai gukuanga yurimu. Tuache kubeba Mungu namna hiyo. Yani tumeshughulikia mambo yetu sana kuliko mahali ukiitwa interview ya kazi unafika mbele ya ofisi kufunguliwa. Usishikwe na jamu. Mpaka unaweza lipa pikipiki. Huo niguo mũndũ atari. Unaweza lipa pikipiki kutoka Kiambu mpaka Westlands. Ikulibishe 1,000. Ndiposa iepuke jam mpaka uweke helmet. Hata hutaki kujua nywele itaharibika, umeweka helmet. Lakini kwa kazi ya Mungu on Sunday unaweza amkia nguo, upige nguo mpaka saa 5. Yani unaingia kanisa mpaka sifa zimeisha. Hauna wakati wa kujitakaza, hauna wakati wa kuomba, hauna wakati wa kujulisha Mungu mahitaji yako, hauna wakati wa kuombea kanisa likuwe na Roho Mtakatifu. You don't have that time. But your things, your plans, you do them on time. Na saa hiyo umemaliza kufua nguo na kufanya mambo yote, ni saa 5, mahali unatoka hauwezi lipa pikipiki 100 shillings ikukimbisha kanisani, utakuja mguu. Kabla uvuke mto tunasema neema tunatoka. Na uniambie wakati wa mahitaji yako, wakati ambapo utakuwa unahitaji Mungu, wakati ambapo utafika katika siku ya kilio, wakati utafika katika siku ya hitaji, mpendwa, ni kitu gani hiki utakachosimamisha mbele ya Bwana? Hezekiah alimjulisha Mungu. Biblia inasema ya kwamba, hebu tusome. Nasema ya kwamba na Isaya nabii mwana wa Amozi akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hautapona. Sikia, you have to note word by word by word. Tayarisha mambo ya nyumba yako. Tayarisha mambo ya nyumba yako ina maana namna gani? Ina maana hii. Ina maana hii. Uende uketi chini na mke wako, uketi chini na watoto, uambie ya kwamba mali yangu nimegawa namna hii. Wakikuuliza ni kwa nini? Ni sababu nitakufa, pia wewe unasema na sitapona.
Sio mimi nimeandika, bali ni Biblia imeandika. Na kuna kitu kizuri ninapenda na huyu Mungu tunayemwabudu. Ngai nĩ Ngai wa ma na kĩhoto. Ngai nĩaiguaga. Mungu yetu huwa anasikia. Yaani tumebeba Mungu kama internet. Tunawakisha wakati tunataka, tunazima wakati tunataka. Lazima tubadilishe mawazo yetu na akili zetu. Maneno haya yameandikwa kwenye kitabu hiki, yamenakiliwa sababu ya siku ya leo, yamenakiliwa sababu yangu mimi mwenyewe. Mpendwa, wakati ambapo utahitaji Mungu, je, ni kitu gani utakaposimamiza? Ni masaa magani utamwambia Bwana, kumbuka nilikuwa mama wa kuingia kanisani saa 1 kabla wengine kuingia. Nilikuwa mwalimu wa Sunday school, niliwafundisha watoto wengine ni maprofesa, wengine Mungu ni maaskofu, wengine ni wachungaji, wengine ni waimbaji. Ngai nĩakarora, Mungu wetu ataangalia na kuona kwa kweli, this man, this woman, he need to be added an extra minute, an extra time and mileage in the life he, she is living. That is our God. That is the God we serve. That is the God we serve. Samson hata kama alikondolewa macho, aling'olewa. Alipomwambia Bwana, nipe wakati nijilipishie tena. Imagine, Mungu alikumbuka matendo mazuri Samsoni aliyokuwa ameyafanya hata kabla ya kung'olewa macho. Na isipokuwa Samsoni aliomba tu mara moja, because in the Bible it is written, nipe nguvu mara moja nijilipishie kwenye maadui zangu. Kama angemwomba Bwana, amwambie Baba, najua nimekosa, nakumbuka kazi nimeifanya, nimepigania Israeli, naomba unirudishie macho yangu na niishi hai tena, nirudi katika njia zako. Ingefanyika namna hiyo, maana Mungu hufanya vile ambavyo tunamuomba. Si mtu mmoja aseme amen. Mtu mmoja aseme amen. Can somebody say amen? Mpendwa, kuna wakati utafika mama yako hata kusaidia. Huyo boyfriend ambaye unampenda sana, unamjua sana kuliko vile unajua Biblia. Huyo girlfriend unayemjua mpaka mama yako akikupigia simu hauwezi ukashika. Ukipata missed call ya your girlfriend na your father na your mother, unatangulia kupiga ya your girlfriend. Huyo boyfriend ukipata simu ya pastor, upate simu ya mama na baba, unatangulia kupiga yake. Mama akikuitisha 1,000 na mwambia sina, unakopa umtumie. Kuna wakati ambapo hata kuwa mbali utabaki na Mungu kwenye kitanda, in that chamber room. Mwenye anaambiwa utakufa kwa kitandani, hakuna kitu anajifanya mpaka inzi ndangĩhũra nginya ngi. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ warwara, ndiũĩ kana nĩ ũrĩ warwara mũndũ wa Ngai, ũkaigua mwĩrĩ katarĩ waku, wokĩria mũtwe ũguo ũkaigua karĩ kĩrori wĩnakĩo, magũrũ ũkaigua katarĩ maku, ona ũkoria ĩ Ngai, mwĩrĩ wakwa nĩ ũgacoka ũrĩa ũkoragwo rita rĩmwe. Umeshawahi gonjeka namna hiyo? Nini nĩndarwara ngera Ngai ngua rĩu. Nimeshawahi gonjeka mpaka mtoto wangu ananiita sisikii Genesis, nasikia akiniitia Meru. Nikamwambia Bwana, badala ya kuteseka namna hii na mwili wangu kuwa namna hii, Baba ninakuomba, kama ni wakati wangu wa kufika katika ufalme umefika, basi Baba nipeleke katika ufalme. Hebu imagine Hezekiah ni mgonjwa namna hii na ameletewa ripoti ya kumuua badala ya ripoti ya kumtia moyo. Inafika hapo katika maisha, wakati ambapo unahitaji kusikia ripoti ya kukutia nguvu, unapata ripoti ya kukumaliza, na mwenye ametoa hiyo ripoti ni Mungu aliye juu, mwenye uhai, mwenye afya, mwenye mali yote. Ni yeye ametoa uhai, ni yeye ametoa ripoti. Lakini jambo ambalo linanitia nguvu, wacha nikwambie mpendwa, kuna wakati wa kuteseka, kuna wakati wa kuachwa kama vile Ayubu alipoachwa, lakini kuna wakati wako na Mungu. Na hii kazi tunayofanya si bure. Ile kitu umenunua katika kanisa mahali Pastor Kiongo anahudumu, it's not in vain.
It's not in vain. Hiyo altar tulijenga, it is not in vain. There comes a day in life, there comes a time in life when you only need God na kushika vitu na kwanza kumwambia Bwana Mungu wa majeshi, tulinunua simu hii ya kuhubiri katika kanisa online. Kuna watu maelfu wameokoka, kuna watu wamebadilika. Ngai ti mũrĩa ngũrũ. Mungu atakumbuka hayo maneno. And that's why mwaka huu tulipoanza nilikwambia we are not alone, na sababu hatuko peke yetu, wacha nikwambie, invest in the kingdom of God. Rĩrĩa mũthenya wa ũru ũgoka, mũthenya wa ũgwati rĩrĩa ũgoka, mũthenya wa ruo, mũthenya wa kũnyamarĩka, mũthenya wa ng'aragu rĩrĩa ũgoka, nĩ ũkaririkania Ngai, nake Ngai nĩ akaririkana. It is not in vain. It is not in vain. Serving God, serving God with a diligent heart, serving God with all your heart, mind and soul. It is not in vain, my brother and my sister. Dada yangu Mary Mweni, vile vitu ushawahi toa mbele za Bwana, hiyo ni asset unaweka mbinguni. Hezekia, hata Isaya alishangaa. Isaya alishangaa. Umesikia amemwambia namna gani? Eh? Bwana amesema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako. Tengeneza mambo. Unasikia vile Biblia inasema? Akamwambia tengeneza mambo ya nyumba yako, maana hautapona, ni lazima utakufa. Underline that word. Hii maneno aliyetumwa ni yeye ameyaleta. You have to understand this one. Aliyetumwa ni yeye ameyaleta. Akasema ya kwamba hautapona mbali utakufa. But between Isaiah and Hezekiah kuna kitu Isaiah hakujua, uhusiano ambao Hezekiah alikuwa nayo mbele za Bwana. There comes time in life, and I will say it again, ambapo yale mambo unafanya katika kazi ya Bwana, kufagia, unafagia kanisa, unamwagilia maua ya kanisa maji. Unafikiri watu wengine wanafikiri lazima wanunue gari, wanunue gari wapelekee pastor, ununue kitu kubwa upelekee kanisa. Hapana, hayo mambo madogo madogo ambayo hamuyatambui, hayo madogo madogo unayoyadharau ni makubwa sana katika masikio ya Mungu, anayasikianga yakiwa na vibrate. Am I talking? Am I talking? Doreen Williams, hena handũ rauga ndakururĩra hau. Ya, kururĩra, underline that point. Utakufa na hautapona. Na nikĩo wanarwara ũgathiĩ thibitarĩ. Andũ makauga ũcio nĩ witũ na Ngai, ndagĩtarĩ ikauga ũyũ ndangĩhona. Ndagĩtarĩ igakwĩra ndũgaciara. Ĩ, nakwambia hautawahi zaa madaktari. Kwambia kulingana wakati wako. So aliambia Sara namna hiyo. Nilimwambia Sara miaka yako ya kuzaa, hiyo miaka yako ya kuzaa pana. Stella Wamoyo, my sister. There comes in life watu wanasema vile wanataka kusema, but ile mambo madogo madogo unayofanya mbele ya kazi ya Mungu, hayo mambo Mungu hayasahau. And that's why ndĩmũ insistaga mũno kũruta wĩra wa Ngai. Niĩ ndirĩ ndoka haha kũmũhoya mbia cia kũrĩa, sijawahi kuwaomba. Nilikuwa na dada yangu hospitalini, siwezi nikakuja hapa niwaambie I have my sister who is sick, I need your support. Yale mambo nakimbishana nayo, nakimbishana nayo. Praise the name of the Lord. Mambo mengi sana ndiũĩ kana niĩ ona nĩ ndahingũraga kurubu. I have never in my life. Ũrĩ wekora ngurubu-inĩ yakwa ya gũcanga, hujawahi nipata, na si kwamba sina mambo. Ati nafungua studio ya kule kwetu studio, nifungue ka grupu, tunafungua tuanze kuchanga. No. Tunanunua viti vya kanisa, tufungue group, tuanze kuchanga. When we open a group, na pale juu imeandikwa helping Pastor Kiongo to buy chairs, hiyo glory inakuja juu ya kichwa changu. Lakini wakati ambapo unanunua kwa kujipendea kwako, kuna watu ukifungua group wataingia tu sababu hawataki wapatwe nje ya group, matikwenda gũkorwo menja. So ona ũndũ ũcio ũtaimĩte ngoro-inĩ ciao, nĩ mekũingĩra group-inĩ, megwĩka ũndũ ũcio by force. Na kĩrathimo kĩa by force, ũndũ wĩkaga by force ndũrĩ kĩrathimo.
Praise the name of the Lord. Wakati ambapo nakuja na kuambia nahitaji kiti cha kanisa, unanunua. Siku moja katika kuhitaji utamjulisha Mungu. Ona ndukamenya niki gikakuhonokia, hautajua. Praise the Lord. Are you getting my point? So akaambiwa hautakufa, utakufa na hautapona. Ni mara ngapi umeambiwa ndoa yako haitasimama, haitapona? Ni mara ngapi umeambiwa biashara yako haitapona, unahitaji utoe ng'ombe mweusi? Ni mara ngapi umeambiwa huyo mzee alikuoa, huyo ni kukutumia, hakuna mahali mnaenda na yeye? Ni mara ngapi uliambiwa ukizaa mtoto atakufa, maana mahali umeolewa hakuna mtoto huwa anaishi hai? Ni mara ngapi umeingia kwenye theater na ukaambiwa watu wakichinja wanakuanga na shida? Leo hii unasimama uko na nguvu kuliko wale ambao hawakuchinjwa. Do you know the reason? Sababu Mungu anapofungua file, oh, anapata majina. Kuna wakati ulinunua maua ya kanisa. Oh, hallelujah. Kuna wakati ulinunua kameza ya kanisa mkiwa kikundi. Kuna wakati mlichangana mkiwa kikundi mkashika shilingi 20,000 mkasema pastor, nunua viti vya kanisa. Kuna wakati mlishikana mkasema mchungaji, kuna watoto yatima ambao hawana chakula, naomba uende wanunulie budget. Hiyo mambo inanakiliwa, haiendagi bure. Haleluya. Ile mambo yote unafanya katika kazi ya Mungu. Jeribro, there is a time ulitununulia projector ya kanisa kule Thika. Haleluya. Watu wakisoma Biblia pale, wanasoma pale, wanasoma maandiko, imenunuliwa, imenunuliwa. Wacha nikwambie, haukununua bure, imenakiliwa katika kitabu cha Mungu. Na ndiposa ujue amenakiliwa. Wakati ambapo Isaya alimwambia Hezekiah hautapona, mbali utakufa, yeye mwenyewe alijua ya kwamba umetumwa, you are just a messenger. Haleluya. Ignore all messengers, take your time with God. Aka ignore the messenger, akajua ya kwamba kama ni watu wengine wangekuwa hakuna kitu walifanya katika nyumba ya Bwana, na kwambia ukweli, wangekufa that day. They could have died that day. But you have to get this revelation. Alisubiri messenger amemaliza kuachilia message yake. Messenger alipotoka akaenda, ameenda sasa, yeye ameleta ripoti. Huyu sasa akajua ya kwamba mimi sitapitia kwa messenger. I will not tell this messenger what I have done. Sasa wakati huu ni wakati wangu na the King of Kings, God of Mercy aliyetumana, ninaenda kwake, sitapitia kwa broker. Akaenda kwake, akageuka kwa ukuta, akaingia katika nyumba ya siri. Point of communication. Watu wengi tumemalizika, tumeisha, because wakati ambapo tunaenda in the point of communicating with our God, hatuna kitu tutamwambia. Nilikwambia ile pesa unanunua pombe, ile pesa unanunulia watu makeki maingĩ Ngai, ile pesa unapeleka watu kwenye raha, ile mnakunywa pombe mnalewa, unanunulia kila mtu mzinga, unanunuliwa ndugu yako gari, unanunuliwa nani. Hiyo hainakiliwi sana kama vile ambavyo mambo ambayo unafanya katika ufalme wa mbinguni yananakiliwa. It is written. Nikio kwĩ kĩndũ gĩtagwo ibuku rĩa kĩririkano. Even the king Ahasuerus alikuwa anaandika mambo katika kitabu chake cha kumbukumbu, and that's why Mordekai alipata favor from the king, kwa sababu kitabu kilifunguliwa kikanakiliwa, ikaonekana tarehe aliyomuokoa mfalme. Serikali yake ilikuwa inataka kupinduliwa. Je, kama mfalme ananakili, mbinguni kuna nakiliwa. Isaya yeye akatomoka, Hezekia akabaki. Hebu sikia vile alifanya, mstari wa 3. Inasema ya kwamba akasema, E Bwana, kumbuka haya na kusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika ukweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana sana, akamkumbusha Mungu, nimekwenda katika njia za haki. And that's why righteousness exalts a nation, but sin is a reproach. Praise the name of the Lord. Utakatifu unaotembea nao unanakiliwa. Utakatifu unaoenenda nao, mpendwa, unanakiliwa. Unanakiliwa. Utakatifu unanakiliwa. Can somebody say amen? Utakatifu unanakiliwa. Katika kitabu chile Kukaoneka kwa kweli jamaa ametembea katika njia za utakatifu na kumwogopa Bwana, ikawekwa tik. Ni mara ngapi umetembea katika utakatifu? Umeona hii ni dhambi, hii ni dada imejileta, wewe ni ndugu, hii ni dada imejileta, imejileta dada kwako, you are alone in the house, lakini umeokoka, unasema hili dada leo litatambua, lakini sababu ya utakatifu ulio ndani yako unamwambia my sister, hatuwezi tukakaa hapa tukiwa peke yetu. Kumbuka wewe ni mwana youth, mimi ni mwana youth, tumeokoka. Naomba kama ni kuongea, tuende tuongee nje, mahali ambapo watu hawawezi wakatushuku kuna mambo tunayafanya. Ni mara ngapi utakatifu wako umenakiliwa? Ni mara ngapi mpendwa umetembea katika njia za ukweli ikaandikwa katika kitabu cha mbinguni? How many times? Na ujue kama Mungu anaandika kitabu chake, shetani pia anaandika. Katika kitabu cha Moshene, usiongoze katika kitabu cha shetani. Kitabu cha matusi na umeokoka, ya gwita muthuri ngui, gĩa gwĩta mũthuri gĩtharia, gĩa gwĩta mũtumia maraya, wĩ mwandĩke ibuku-inĩ rĩa kwa ngoma. Jichunge sana. Na umeokoka. It is shameful. It is shameful ya kwamba siku ya kesi ifike, tusikie ile maneno ulikuwa unatukana watu na simu, venye ulipiganisha watu na simu, venye uliwasengenya na simu. Yani matusi yako yote, badala ya mambo mema yanakiliwe kwenye kitabu cha mbinguni, mambo yako yamenakiliwa na malaika wa kuzimu. It is very bad. Akamwambia Mungu, akamkumbusha, Baba kumbuka nilifanya, Baba kumbuka nilitenda, nilitembea katika njia za haki, nilitembea katika njia za ukweli, nilishikilia wamama katika maombi, tuliomba sana tukiwa kikundi, tulishikana mikono, tulikulilia, tulijinyuma kula na kunywa, tulisimama kwenye pengo sababu ya kanisa. Wachungaji walipopigwa vita, tulisimama kwenye mwanya. Kanisa lilipotingizika, tulisimama kwenye mwanya. Baba kumbuka nilienenda katika njia za utakatifu. Hakumbuki, haambii Mungu kumbuka nina mali mingi sana banki. Anasema mstari wa 3, anasema akasema, Bwana kumbuka haya. Kuna kitu kinaitwa kukumbuka, ambako Mungu wetu anakumbuka matendo yote uliyoyafanya yakiwa makamilifu machoni pake. It is not in vain. It's not in vain. Gũtirĩ wega wĩkaga Penina Mũnyutha ũragĩra thĩ ibuku-inĩ rĩa Ngai. Jehova nĩ andĩkaga maũndũ marĩa mothe twĩkaga ibuku-inĩ rĩake rĩa kĩririkano. Ngai nĩ andĩkaga. Masebanse, Ngai witũ nĩ andĩkaga ibuku-inĩ rĩa kĩririkano. Teresia Kĩarie, kawega waneka, wanahoera andũ marĩ arwaru, wanarũgama ũkahoera bũrũri, wananyitithania andũ me ngũĩ-inĩ, wanatuĩka mũmateithia ma Ngai ti mũrĩa ng'ũũrũ, nĩ andĩkaga, nĩ aririkanaga. Christine Hanson, Mungu wetu huwa ananakili. Wakati nasoma maandiko haya, ninahisi kujitia nguvu ya kuendelea sana na kuendelea sana na kuendelea sana. Kama kazi yako ni kupiganisha watu kazini wafutwe, inanakiliwa. Malaika wa kuzimu, siku ya malipo yako utayalipwa mabaya uliyoyafanya. Utalipwa mabaya, utaita, taitana, hakuna atakaye kujibu. Kama kazi yako ni kuiba mume wa mtu, imenakiliwa, imeandikwa, it is written. Wakati utakuwa katika hali ya kuhitaji, utalia, lakini hakuna mtu atakuitika. You will cry and cry all alone. You will cry all through. Na kile ambacho kinakungoja ni moto. Kamwambia Mungu, kumbuka, wakati unapokuwa mkamilifu, wakati unatenda mambo ambayo yanafaa, Biblia inakupa access ya kuchallenge God. Si Hezekiah anamchallenge. Si anamchallenge Mungu, kumbuka. That is a challenge. Namwambia hapana Mungu, wacha sasa tunene one on one. Hebu kumbuka. Oh, Mungu anaita malaika anasema, kweli, kuja, kuja, hebu kuja kidogo, kuja kidogo, kuja kidogo Gabrieli. Gabrieli kuja kidogo, malaika Gabrieli kuja kidogo. Kuna kitu hii jamaa inasema. Nasema namna gani? Naambia Mungu malaika Gabrieli ya kwamba kuna wakati ambapo Niliona kanisa pale mbele haina meza, wageni wana struggle kuweka maji chini. Nikaenda nikachukua mshahara wangu, nikatoa 5,000 nikanunua meza, ikawekwa mbele ya kazi ya Bwana. Oh, nimekumbuka Mungu. Hey, it is true, it is true, inawekwa tick. Kuna wakati ambapo niliona pastor akiwa na stress, nikaona chairlady wa kanisa akiwa na stress, nikasema sitakula wala sitakunywa, nitaenda magotini niinue mikono niwalilie mchana kutwa, ndiposa Baba mioyo yao ijazwe na amani. Oh, kwa kweli alijinyuma kula na kunywa, na si kwamba hakukuwa na chakula. It is written, inawekwa tick, inanakiliwa. Mpendwa, mambo yote unayoyafanya katika ufalme, kuna siku ambayo mema haya yatakurudia, kazi hii itakurudia. It will come back to you. Hallelujah. It will come back to you. Akasema ya kwamba, hebu tusome mistari tukiendelea chini, maandiko inasema, nikakwenda mbele zako katika kweli na kwa mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana. Ikawa neno la Bwana likamjia Isaya kusema, enenda ukamwambie Hezekiah, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, nimeyasikia maombi yako, nimeyaona machozi yako. Tazama, nitakuongezea siku zako kiasi cha miaka 15, nami nitakuokoa wewe na mji huu na mkono wa ufalme wa Ashuru, nami nitaulinda mji huu. Jambo hili liwe ishara kwako, liwe ishara kwako itakayo kwa Bwana, ya kwa Bwana atalimaliza jambo hilo alilolisema. Haleluya, alilolisema. Listen to the word of God. Wakati ambapo unaingia in that covenant with our God, unaingia katika covenant na Mungu wetu, unamkumbusha mambo uliyoyafanya, ile faili ambayo ilikuwa imetolewa yako kuisha, ile faili ilikuwa imetolewa yako kumalizwa, inakuja inakuokoa, na sio wewe peke yako, inaokoa mpaka familia na wote waliokuzunguka. Wapendwa, sio bure kuishi maisha ya utakatifu, sio bure kumtumikia Bwana, sio bure kufunga kula na kunywa, sio bure kutoa mali yako na kuweka mbele zako, mbele za Bwana. It is not in vain. Hata kutoa tithe, to be a tither in the house of the Lord, to be a giver, it is not in vain. Wachana na mafundisho mengi ambayo yanakuharibu kichwa. Fuata kanuni iliyowekwa katika Torati, maana katika kuhitaji wale ambao wanakupotosha hamtakuwa pamoja nao, utakuwa wewe peke yako. Koguo maundu maria mega wikaga, kiria wiigagĩra nĩ kĩndũ gĩtagwo insurance. Ũngĩkagĩa mũtino wa kĩroho, ũngĩkagĩa thĩna wa kĩroho, ciana ciaku ingĩkagĩa thĩna, kwĩna insurance wĩigĩte handũ, no kũhũgũka ũkahũgũka nyũmba-inĩ ya Ngai, no gũturia maru gaturia maru kĩgongona-inĩ. Utapiga tu magoti kwenye madhabahu na kumwambia Bwana, kumbuka. Na ni vizuri kumkumbusha Bwana, kumbuka katika hali ya ujana wangu, katika hali niliyokuwa na nguvu, nimeyatenda mambo magani Baba? Nakwambia atakumbuka. Ninaomba siku ya leo mpendwa, imani yetu na ikasimama, utakatifu na ukasimama, ukweli na ukasimama, tukaenende katika njia za kweli na haki. Sema amen. Na unipende tu. Nakwambianga unipende, maana mimi sitakwambia kile ambacho unataka kusikia, mbali nitakwambia vile ambavyo neno la Mungu linasema. Gũtũra ũnyuaga na arũme gũtigagũteithia. Ndũrĩ hĩndĩ ũkahũgũka rũthingo-inĩ. Hakuna siku utabadilika kwenye ukuta umwambie Bwana, kumbuka vile nilinunulia wanaume pombe Kamakis. Kumbuka vile nilinunulia wanadada Kamakis. Kumbuka vile nilikobolea moja nyumba na nikaivanish na nikamnunulia baka gari. Kumbuka Bwana vile tulilala kwa lodging. Hiyo ni upuzi. Hiyo imenakiliwa katika kitabu cha kuzimu. Hakuna hiyo. Hauwezi ukasimamisha upuzi kama hiyo mbele za Bwana. Te vile tulikunywa pombe Kamakis. Kichwa chako labda kikuwe kina shida. Vishira vishira.
Hiyo haitahesabiwa. And that's why kutoka nijue na nikuwe na revelation, I've been investing in the kingdom because I know it is only altar that can stand on my behalf. Nina mambo makubwa, mambo mengi sana. Nikianza kumkumbusha Mungu, hata nikifika katikati atasema, hapana, ni hivyo, usinikumbushe. Nimekumbuka, ni hivyo ndugu yangu. Pastor, ni hivyo. Takwambia pastor, ni hivyo. Tutamwambia tukiwa kanisa la Pillar of Earth, Mungu, kuna wakati tulipata mtu mmoja alikuwa anaitwa Mwangi. Amekuliwa na jigas. Tukaenda tukamjengea nyumba Murang'a. Leo hii ana nguvu. Leo hii huyu jamaa anakaa maisha pazuri, anakaa mahali pazuri. Kuna wakati ambapo Mungu ninazunguka natafuta wanyanya wazee, wale ambao hawawezi wakaenda choo, wengine wamezeeka, wengine ni wagonjwa. Baba, nilienda nikawanunulia Pampers, nikawapea wakavaa. Baba atasema, hey, nimekumbuka. My God, my Father, hebu kuwe na mambo ambayo mtakayotaja ndogakinyia matatu. Ngai ataugĩte nĩ ũguo. Mũndũ ũcio nĩ arutwo hatĩka-inĩ ĩyo ya cira, nĩ arutwo hatĩka-inĩ ĩyo ya ũgwati, hatĩka-inĩ ĩyo ya kumwo maratathi. Mũndũ ũcio nĩ arutwo. Huyo mtu na akumbukwe, huyo mtu na akumbukwe haraka. Mikaeli, kimbia, kimbia. Ni nani alikuwa ametumwa kuleta ripoti? Mikaeli, kimbia, ondoa hiyo kifo, ondoa hiyo magonjwa, ondoa hiyo kufutwa kazi, ondoa hiyo maraana. Utaondolewa because our God is faithful. Ndukanecirie nĩ gũtheka mũratheka, ndukanecirie atĩ no ũthiĩ wĩre mbere ya Ngai. Rĩu Ngai, ndoka mbere yaku Ngai, na rĩu Ngai nĩ thĩnĩte mũno Ngai, ona nĩ butĩtwo wĩra Ngai, rĩu Ngai twa matu-inĩ ririkana Ngai, ndarĩ na airĩtu atatũ ndĩraigĩte hĩndĩ ĩyo ndarĩ wĩra Ngai, ũmwe araikaraga Rũirũ Ngai, ũcio ũngĩ Mũrera Ngai, ũcio ũngĩ araikaraga Gĩthũrai Ngai, na rĩu othe Ngai gũtirĩ mũndũ ũngĩmarĩhĩra nyũmba Ngai, ndũtige kũrĩha ona ĩkĩrĩhwo nĩ angĩ, ndũtige gũthaka we, nduacha kucheza, wacha kucheza, invest in the kingdom of God. The Bible says, ikiai mũgate wanyu maĩ-inĩ. In the book of Kohelethu, maandiko inasema uweke mkate wako ndani ya maji, nawe utaupata baada ya masiku mengi. Ndiyo hii Hezekiah anapata. It is the one anaipata, anaipokea, anaipata akiwa na ujasiri. He had confidence in the Lord, kwenda mbele za Bwana na kumwambia Bwana, nimetembea katika njia za ukweli, nimetembea katika haki yako, nimetembea katika utakatifu wako. Naye Mungu akaitana akatumana haraka sana, enda umwambie nimesikia maombi yake na nimeona ni ukweli. Ni mara ngapi wewe ambaye unatumana Mungu atasema ni ukweli ile mambo unataja mbele za Bwana, ama ni upagani tu? Ni mara ngapi Sophie Kamoi? Kwa Mwabil, ni mara ngapi leo hii umeingia katika kesi na Mungu? Atasema ni ukweli, atasema ndukire nduthio mwire atige maheni mau. Rĩu kwanza reke akue biũ ku. Kama haingekuwa ni ukweli, angeambiwa si ni mimi nilikuwa nimesema atakufa na hautapona. Mungu anabadilisha by giving yourself into the kingdom of God. Hallelujah. Into the kingdom of God, it can change your status. It can change your status. It is not in vain. Serving God with a diligent heart. I like saying it. Na sitakoma kusema. Ndiposa mimi nafanya kazi yangu na nguvu sana. Kama saa hii nimetoka kazi, nikimbia hapa turudi tuhubiri. Natoka hapa saa hii narudi kazini. Serving God with a diligent heart. Na niĩ no nyite faida. Naweza shika faida ya 50,000 zote niziweke kwa nyumba ya Mungu. Ndakwĩrire ndĩranyitire mbia ndĩraciĩkĩra nyũmba-inĩ ya Ngai, na ngari yakwa ndĩrĩ magũrũ, ona ngĩthiĩ thaa ici nĩndĩretigĩra magũrũ ma mbere, naogopa. Nilikwambia hata mume wa Christine alikuwa ananiambia, Pastor, hauogopi kushikwa na polisi na hii miguu? Namwambia Mungu atanificha, atanifunika. Why? Ni kwa nini? Nikiingia katika shida hiyo miguu haitanitetea. Haitanitetea wakati kwa nyumba ya Mungu kukiwa na pengo? Hapana. Lakini nitakapomwambia Bwana Mungu, nimeshikwa na polisi na hii miguu, si ya kwamba singekuwa nayo, nilikuwa na pesa ya kwenda kununua tu miguu mbili ya mbele ya gari. Lakini Mungu, nikaona kwa nyumba yako tumejenga madhabahu haina mkeka. Watu hawatakuja kuona chuma na mambao, waone mianya, wataanza kuona aibu yetu na kwambĩrĩria kuona njaga itũ. Nĩngaririkania Ngai, nĩmũkaririkania Ngai nĩmwamũhete itĩ. Oh hallelujah.
Nĩ mũkaririkania Ngai maũndũ mwaneka, mtamkumbusha, nĩ akaririkana. Ndũngĩririkania Ngai atĩ wanagũrĩra andũ kĩrori kĩa njohi, macio nĩ maheni. Ndũngĩririkania andũ atĩ nĩ wamatwarĩte kwanyu kamweretho makĩrĩa na ũkĩmagũrĩra nyama, ti Ngai ririkana ũrĩa ndanagũrĩra andũ nyama. Ũndũ ũcio ndũroka, hiyo kitu haingii. Ti unaanza kukumbusha Mungu venye nilikununulia watu nyama, haingii. Venye uliwapeleka Doboro, ti venye ulitengeneza mugithi kubwa wakakuja kudance, hiyo haingii. Lakini wakati utakapomwambia hii ni spika, Mungu nilikununulia spika ndani ya kazi ya Mungu, nĩ agathukia ũritũ wa speaker, mũndũ ũcio nĩ ahonie. Nĩ agathukia ũritũ wa amplifier, mũndũ ũcio nĩ ahonie. True or false? Atashukua, atashika. Kuna mtu alitununulia pulpit, eh? Pulpit, atashika hiyo pulpit namna hii. Mungu atasikia pulpit wakati wa hitaji lako mbele za Bwana. Mungu atakukumbuka because our God is so faithful. He is full of mercy. Our Redeemer and our Father. Atakumbuka. Kwa hivyo ni kwako na mimi ni kwangu. Sasa wewe jiulize, pastor amenena neno, amenena neno, amezungumza. Sasa mimi ni kwangu na wewe ni kwako. Jiulize, je, katika huyu Mungu mnaandamana na wewe namna gani? Mnapelekana naye namna gani? Baraka ni kwako, si kwangu. Baraka zako haziwezi zikanijia mimi. Baraka zako zitadumu kuwa baraka zako. Baraka za Pastor Kiongo zitadumu kuwa baraka za Pastor Kiongo. Kwa hivyo RW Muhia, kuna kikosi moja kilinifurahisha sana. Waliangalia wakaona pastor, oh, hakuna maua mbele ya kanisa. Wakasema ya kwamba si pesa tuko nazo nyingi, but the little we have, make sure umenunua kitu itakayowekwa kwenye altar. Nami nikanunua visanduku vya maua na maua ndani yake, nitaiweka mbele, nitaiona on Sunday. Wakati macho ya Mungu yanapoangalia madhabahu vile imerembeka, hata kama ulitoa ndururu, nakwambia utamkumbusha, utamkumbusha Bwana. Katika hiyo kanisa hakukukuwa na stand ya maua pale mbele, hakukukuwa na hiyo maua. Baba, niinue, nikumbuke, unitoe katika hii hatari. Utatolewa. Akaunti yako mbinguni ina kitu ama haina kitu? Is your account dormant in heaven? Is your account loaded in heaven? It is up to you. It is up to you. May God bless you. Let us pray. Nĩ twagũcokeria ngatho, twaiga nĩ wega nĩ mawĩko maku, nĩ ũndũ wa riri waku, nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku Ngai. Ũtũheaga kiugo oro mũthenya, ũgakĩerũhia gĩgatuĩka kĩerũ nyua. Rĩu Ngai nĩ twagũthaitha, na rĩu Ngai nĩ twagũkaĩra atĩ kiugo kĩu twaigua, Mwathani ũtũme gĩkinyanĩre. Jehova gĩtũre thĩinĩ wa ngoro citũ, gĩtũrutagĩra wĩra, gĩtũrathimaga. Ngai nĩ twaiga nĩ wega, nĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ kũrĩ na mũndũ waruta ũmwe kana erĩ, nĩ kũrĩ na ũndũ mataũkwo na ũndũ mamenya ũrĩa we wendete gwĩkĩke na ũrĩa wendete kũhinge. Arĩa othe watũma tũnyitanĩre nao thĩinĩ wa service ya ũmũthĩ, marathime meke wega. Arĩa matanoka nĩ ũndũ wa mawĩra, angĩ nĩ kwaga wifi, angĩ nĩ gũtunywo internet, othe marathime. Angĩ me wĩra-inĩ tondũ kwao nĩ ũtukũ mũno, Ngai maririkane magĩũka kũigua kiugo thutha ũyũ, ona arĩa me YouTube, ona arĩa megũka Ithe witũ wa matu-inĩ haha woro-inĩ ĩno kũigua kiugo gĩaku, nĩ ũkũmarathima. Rĩu makĩria ma mothe nĩ tũgũcemania thaa 2 cia ũtukũ thĩinĩ wa service ya mũico ya mũthenya wa Tuesday. Mwathani twarana na ithuĩ na ũtũkinyanĩrie. Weka ũguo ngumo na ũgoci nĩ ciaku. In Jesus mighty name twahoya na twacokia ngatho. Hebu tuseme amen. Na useme amen.